Habari. Mtuhumiwa wa uhalifu nchini Afrika Kusini Thabo Bester ambaye alitoroka gerezani kukiwa na taarifa kuwa alikufa kwa kujichoma moto amerejeshwa nchini humo baada ya kukamatwa nchini Tanzania. Thabo Bester ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka 2012 kwa makosa ya ubakaji na mauaji alitoroka magereza moja inayoendeshwa binafsi huko Afrika Kusini mwezi Mei mwaka jana, lakini polisi nchini Afrika Kusini walifahamu tukio la kutoroka kwa Bester mwezi uliopita. Bester alisadikika kufa baada ya kujichoma moto akiwa gerezani, lakini mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu walichukua vipimo vya vinasaba DNA na kubaini kuwa mabaki yaliyokutwa katika chumba chake cha mahabusu si mabaki yake isipokuwa ya mtu mwingine. Thabo Bester ambaye alijulikana zaidi kama mbakaji wa Facebook amerejeshwa Afrika Kusini pamoja na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana baada ya kukamatwa Arusha, Tanzania mwishoni mwa juma lililopita. Jumamosi iliyopita, waziri wa sheria wa Afrika Kusini Ronald Lamola alitangaza kuwa Bester alikamatwa na mamlaka za Tanzania Ijumaa usiku akiwa na mwanamke mmoja raia wa Msumbiji ambaye anaaminika kuwa mpenzi wake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.